Amina Makilagi, mkuu wa wilaya Nyamagana. Kama ambavyo ndugu wananchi leo mnafahamu, leo ni taifa letu la Tanzania, lilikuwa tunaungana na sisi wilaya Nyamagana, tulikuwa tunaungana na Watanzania wote katika nchi yetu ya Tanzania, lakini tulikuwa tunaungana na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, kusherekea miaka 63 ya uhuru wetu katika taifa letu. Na sisi Nyamagana tuliona tuwe miongoni mwao watakaoshereheka, na badala ya kwenda kwenye kumbi za starehe kufanya sherehe au kwenda kwenye maonyesho mbalimbali, safari hii kabisa tuliamua twende kufanya kazi katika jamii inayotuzunguka kwa wananchi wa Nyamagana. Kwa hiyo kwa siku ya leo tulipanga na kuchagua kwamba iwe ni siku ya upandaji wa miti katika wilaya yetu, ikiwa ni lengo la kutekeleza maelekezo ya serikali yetu pendwa ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ambayo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambaye yeye Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake walishajipambanua kwamba sisi Tanzania ni wana mazingira nambari moja, na Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi walishaelekeza kwamba wanahitaji kuiona Tanzania ikiwa ni Tanzania ya kijani, ikiwemo wilaya yetu ya Nyamagana. Kwa hiyo kwa kutekeleza maelekezo hayo ya kuifanya wilaya Nyamagana iwe ya kijani, tulipanga pamoja na wenzangu kwamba siku ya leo tushereheke kwa kupanda miti katika maeneo yote ya wilaya Nyamagana. Kwa hiyo kwa siku ya leo peke yake tumeweza kugawa miti zaidi ya 5,000 kwenye taasisi za serikali, kwenye taasisi za dini, kwa watu binafsi, na tumehamasisha wananchi wa wilaya Nyamagana. Tulianzia Shadi, kata ya Luchelele, katika shule mpya tunayojenga ambayo ina thamani ya shilingi milioni 400, shule iliyodhamiria kuwakomboa wananchi wa Luchelele pamoja na wananchi wa wilaya Nyamagana, kuhakikisha eneo lile linakuwa na miti. Lakini eneo lile limekwenda kujengwa shule kuwapunguzia adha ya wananchi waliokuwa wakitembea umbali mrefu. Kwa hiyo kwenye lile eneo lile wananchi walihamasika katika maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wetu wa Tanzania. Tumeungana nao kwa kupanda miti katika eneo hilo, na hatukuishia hapo, tumekwenda kata ya Buhongwa katika shule ya msingi na shule ya sekondari Bulale, na tumetoka hapo tukaenda Mkolani, tukapanda miti ya mapambo, tukapanda miti ya matunda, na tumepanda miti katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi mbalimbali zikiwemo hata za dini, walituomba na tumewakabidhi miti. Kwa hiyo kwa ujumla wake katika wilaya yetu kwa siku ya leo tunapoadhimisha miaka 63 ya uhuru, tumeweza kuweza kupanda miti zaidi ya 5,000. Kwa hiyo nichukue nafasi kwanza kuwashukuru wananchi kwa namna ya kipekee ambavyo wamekuwa wakiitikia wito wetu wa kupanda miti katika maeneo yetu, ikiwa ni hatua muhimu ya utunzaji wa mazingira, na hasa kwa kuzingatia kwamba wilaya Nyamagana hatuwezi kubaki kiwa kisiwa. Lazima tuifanye Nyamagana iwe ya kijani, na hasa kwa kuzingatia kwamba duniani kote hali halisi ya uharibifu wa mazingira imekuwa ni janga na imekuwa ni tatizo kubwa la dunia. Na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Mheshimiwa amekuwa akihutubia Umoja wa Mataifa, amekuwa akitoa maelekezo mbalimbali kupitia pia makamu wa rais ambaye anahusika na mazingira, waziri mkuu wa mkoa na mamlaka zote za serikali. Tulishakubaliana kwamba sisi Tanzania na wilaya yetu ya Nyamagana iwe ni wilaya ya kijani. Kwa hivyo leo ninavyozungumza, kwa kweli nawashukuru sana wananchi kwa kuitikia wito huu, kwa sababu wamefanya kazi nzuri ya upandaji wa miti ili walau tuweze kupunguza hewa ukaa, tuweze kupata mvua nzuri za kutosha, tuweze kupunguza mafuriko yanayotokana na jangwa linalotokea, maana pakiwepo na ukame hata mvua zinazopatikana haziji kwa mpangilio, zinakuwa ni za mafuriko. Lakini tunapokosa kupandaji wa miti, dunia, wilaya yetu inakuwa ni kame, matokeo yake mvua zinakuwa ni chache. Lakini mvua zinapokuwa wachache, na ukizingatia sisi wilaya yetu ya Nyamagana tunategemea kwa kutegemea chakula kutoka katika maeneo mbalimbali yanayoleta katika wilaya yetu, yanayozunguka wilaya Nyamagana, hasa kwenye ukanda wa ziwa, pia upungufu wa chakula unapatikana, kwa sababu sisi ili tupate chakula cha kutosha tunategemea wananchi wa wilaya mbalimbali katika mkoa wetu waweze kulima vizuri na wananchi wa kanda ya ziwa waweze kulima vizuri. Kwa hiyo kama mvua hakuna, matokeo yake tunatengeneza njaa na tunakuwa na wilaya ambayo itawaliki kwa sababu wananchi wake wana njaa. Kwa hiyo tumesema kwamba kwa kutumia hizi mvua zinazonyesha, basi sisi kwa kuwa tuna mashamba makubwa ya kulima chakula, basi tuzitumie kwa kulima mvua ili mvua zipatikane kwenye wale wananchi wenye maeneo ya kulima, basi walime chakula na wilaya yetu ya Nyamagana iwe wanufaika wakubwa, na tuweze kutunza mazingira ya taifa letu, ili mazingira yatutunze sasa na baadaye yatunze kizazi chetu. Kwa hiyo tumehamasisha upandaji wa miti ya mbao, tumepanda miti ya matunda, Tumepanda miti ya mapambo Na hasa kwenye hii miti ya matunda tumejielekeza kwenye kupanda miti ya parachichi. Hapo tumeamua kupiga ndege wawili kwa jiwe moja, kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu na ilani yake ya CCM ilishajieleza kwamba tutahakikisha tunakuwa na taifa zuri lenye lishe bora kwa watoto kuanzia tangu mimba inatungwa mpaka malezi na makuzi ya mtoto. Na ndio maana Mheshimiwa Rais alitusainisha sisi mikataba, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa watendaji wa mitaa na kata, kwamba sasa tutakuwa tunajitahidi kuhakikisha swala utapiamlo katika taifa letu, swala la viribatumbo katika taifa letu na upungufu wa chakula na hasa watoto wasiokuwa na lishe haliwezekani katika wilaya yetu. Kwa hiyo miche tuliyopanda ya parachichi ndani ya miaka 3 ijayo tutaanza kuvuna matunda, na tumeanza kuyaona kwa sababu hata mwaka juzi tulipanda, mwaka ule uliofuata tulipanda. Leo ninavyoongea katika sekondari ya Mirongo, ukipita hapa leo na shule zingine ikiwemo na Kishiri, tayari tumeanza kuvuna matunda ya parachichi ambayo sasa watoto wetu wanasoma, lakini pia wanapata lishe katika shule zao. Tuna changamoto ya utunzaji wa miti hii tunayoipanda. Baadhi ya maeneo tumekuwa tukipanda miti mingi, lakini tukirudi kwenye maeneo tunakuta wameshaharibu. Kwa kweli naomba nitoe maelekezo kwa watendaji wote kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya mtaa. Nitoe maelekezo kwa wenyeviti wetu wa mitaa ambao ni hivi karibuni tu wamechaguliwa kabisa, na tumekubaliana tutakutana hivi karibuni kuwekana sawa kwenye swala la utunzaji wa miti tunayoipanda. Kwa kweli iwe ni miongoni mwa kipaumbele katika majukumu yao ya kila siku. Hatuko tayari na siko tayari kusikia au kuona leo tumepanda miti au jana tulipanda miti au mwaka jana tulipanda miti alafu watu wachache wanakuja kuiharibu. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi bure. Serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi kupitia TFS. Tuna sisi halmashauri tumekuwa tukitenga fedha nyingi ambayo ni fedha walipa kodi. Tunapanda miti na tunawagawia wananchi bure miti hii waitunze. Kwa hiyo sitakuwa tayari kumvumilia mtu yote anayeharibu mazingira na kuharibu miti yetu. Na atakayefanya hivyo, kwa kweli sheria yetu ya mazingira na sheria zingine za nchi yetu zitachukua mkondo wake, na kwa kweli huyo hatamuonea muhali.